Mifugo na Uvuvi, na kama mlivyoelezwa na wale wawakilishi wa makatibu wakuu, banda la mifugo na uvuvi limesheheni taasisi na taasisi, karibu taasisi zote zilizoko chini ya wizara zipo hapa. Niko mbele ya taasisi ya TAFIRI na mnaweza mkaona dagaa tena, hata kwa macho tu hapa dagaa wanaonekana ni watamu, alafu kuna mitambo mitambo, na kule ndani unaweza kuona mpaka nyavunyavu kama tulizoziona pale kwenye kile chuo. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake, ataitambulisha TAFIRI ni nini, shughuli zake ni zipi, na hapa wametuletea nini.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Ishmael Kimirei, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hii ya utafiti wa uvuvi Tanzania au TAFIRI, ambayo ina vituo katika maji yote ya nchi hii. Wako Kigoma pale, Kigoma mjini kwa ziwa Tanganyika, tuko Mwanza pale Nyegezi pamoja na kule Sota, tuko Kyela kule Nyasa na baharini pale Kunduchi. Taasisi hii inafanya utafiti kwenye masuala ya uvuvi na ufugaji viumbe maji. Utafiti wetu unahusiana na samaki lakini pia na maji ambapo wanapoishi. Ndio maana tumeonyesha baadhi ya teknolojia hapa, jinsi tunavyochukua maji, tunavyoangalia vimelea na vyakula vya samaki. Kwa upande ule utakuta nyavu na vifaa ambavyo tunavitumia katika utafiti wetu, lakini pia vyakula ambavyo vinatumiwa kwa ajili ya kulishia samaki. Lakini pia tuna develop teknolojia sisi za kuondoa upotevu wa mavuno ya uvuvi baada ya kuvunwa kwa kuongeza thamani. Kwa mfano hapa tunayo tenti, unaweza ukaiona nyepesi, lakini inawasaidia wavuvi wa samaki na wakaushaji wa samaki pale Ziwa Nyasa kwa ajili ya kukausha samaki wao ule usipa. Na kati yetu pia tunaye mwakilishi kutoka kwa wadau ambao tunafanya nao kazi, ametoka Ziwa Tanganyika, anakausha, yeye ni msindikaji wa samaki na anakausha dagaa kwa kutumia moshi na anakausha pia kwa kutumia jua. Jiko hili linalotumia moshi limetengenezwa na watafiti wetu kule Kigoma na linawasaidia kuongeza ubora lakini kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvunwa. Taasisi yetu sisi tunauona uvuvi kama nguzo au nyenzo muhimu katika kujenga uchumi wa buluu endelevu, na kwa hiyo tunasema ni Fisheries and Aquaculture Research for a Vibrant Blue Economy, na tunajenga hivyo kuelekea mbele kuhakikisha uvuvi unakuwa ni endelevu. Maana umepita kwa mkurugenzi wa uvuvi pale, yeye hafanyi kazi yake bila mimi. Mimi ninafanya utafiti, ninamshauri jinsi gani ya kutengeneza sera na usimamizi mzuri wa uvuvi nchini. Kama unavyoona hii ni kilo 1 ya dagaa waliokaushwa kwa moshi, na hii ni dagaa ya waliokaushwa kwa jua. Na kwa sababu ya ubora wake, wana madini mengi sana ya zinc, wana madini mengi sana na ile omega 3, na kwa hiyo wanakuwa ni bora hata sokoni wanapendwa zaidi. Na kwa hiyo sisi kama taasisi tumekuwa tukitengeneza teknolojia ya kuwaongeza thamani, kuwatoa kwenye kuanika kwenye michanga, kuwaweka kwenye chanja, na kutoka kwenye chanja sasa kipindi cha mvua tunapoteza zaidi ya asilimia 40 mpaka 60 ya samaki wote wanaovuliwa katika ziwa Tanganyika. Ili kuondoa huo uharibifu, basi ndio tunatengeneza teknolojia za kuwakausha hata kipindi kile cha mvua. Na mdau aliyeko hapa kutoka Kigoma nafikiri anaweza kujazia kwenye hilo.
Kama mkurugenzi wa TAFIRI alivyosema, kuna mdau wa kutoka Kigoma. Wewe umetoka Kigoma?
Ndio.
Wewe kwani mvuvi wewe? Mbona umeshika wa samaki?
Mimi ni mvuvi maana hata mlanguzi.
Hebu ngoja usiendelee kidogo. Yaani wanawake mna dili na samaki siku hizi mpaka unakuja huku mpaka Nane Nane na samaki, na wewe ni mtoto wa kike.
Ndio. Lengo ni kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi.
Kwa hiyo siku hizi hamna cha mwanamke wala mwanaume.
Ndio.
Asante sana. Na hawa dagaa wako wanapatikania wapi?
Hawa dagaa wanapatikana Ziwa Tanganyika, wanapatikana Kigoma, na hata sasa hivi ukiwahitaji Nakupa namba zangu.
Kuna yoyote ambao umemfungua naweza nikaonja kidogo dagaa?
Ndiyo, yupo.
Hebu watazamaji, nataka nishuhudie. Hawa dagaa, fungua tu kidogo, fungua kidogo tu nikaona.
Unaweza ukaonja ukasikia,
Yes.
unaweza ukachukua hata wanne saba.
Wapenzi watazamaji, mtanisamee, Kiafrika wakati wa kula huruhusiwi kuongea. Hawa dagaa nimewaonja kiukweli kabisa. Huko nyumbani unamwambia mama apike tu ugali, tai tena kuunga chochote, yaani hapa ugali unakula na hawa dagaa. Wamama mmerahisishiwa kazi.